Biashara yangu nimeanza nafikiri mpaka sasa hizi inawezekana ikawa ni miaka 12 mpaka 15. Nimeanza muda mrefu kidogo. Jamani, mna hela nyingine huko? Napata kipato hapa, napeleka watoto shule, tunakula na familia yangu, wakiumwa, wakiwa wazima, na mimi mwenyewe pia ndio tunachokitegemea kwa shida na kwa raha. Ndio hii ndio ofisi yangu. Mimi natamani elimu ya ujasiriamali kwa sababu ujasiriamali sio lazima kupika tu. Yaani ikija elimu ya ujasiriamali unapata tena pale kitu kingine. Kwamba unapanuka tena. Nilikuwa kwenye changamoto za hii walivyosema risiti za mashine, ilikuwa inaniletea shida sana. Kwa hiyo kwamba ile serikali mtu anasema hata kama mtu amefanya kazi na mtu huwezi kulipwa mpaka uwe na risiti nini, hakuna mtu ambaye anakubali kufanya kazi na wewe bila mashine. Kwa hiyo pia hiyo ni changamoto. Nilijitahidi sana, nilitumia nguvu nyingi sana mpaka nikapata hiyo risiti ya mashine. Kwa hiyo sasa hizi angalau nafanya kazi na watu mbalimbali. Kwa kweli sio kwamba kila mtu anashindwa kufanya kazi na watu wa serikali, ila ukiwa huna vigezo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo sometimes naona viwe vinalegezwa legezwa kidogo. Mimi sina bima wala NSSF. Nawekaga tu benki kidogo basi. Kwa sababu gani sina? Yaani pengine naweza nikasema elimu pia haijatufikia. Manake yani tuna hivyo kwa kuwa si mtu huna ile nani kubwa, huna maingizo makubwa, yani unakuwa na wasiwasi, yani NSSF au bima manake nini yani? Uelewe, unajua tu bima au NSSF ni kwa ajili tu ya wafanyakazi walioajiriwa aidha na serikali. Yani tunaamini hivyo kwamba mtu tu wa kawaida tu kama mimi tu ambaye ni mama ntilie au mama lishe, naona hivyo vitu kwangu mimi havina haja, kwa sababu nina mambo mengi ambayo pia mengine nashindwa kuyatatua. Mimi nimeona ni bora na mimi naanza soon kutumia mitandao ya kijamii. Kwa sababu gani? Naangalia kwa wenzangu huko mijini, huko Dar es Salaam wapi, kwamba wanaendelea kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Mimi nafikiri mitandao ya kijamii itazidi kuletea wateja zaidi kuliko hao niliokuwa nao wa kutoka mikoa mbalimbali. Sio lazima nitumie tu bonde hili hili, kwamba mtu ataangalia, atagoogle, ataniona kwamba jamani tunatokea Dodoma, tuna watu kadhaa, tunatoka Dar es Salaam, tunatoka wapi, siwa tunakuja hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi naona hiyo nitaitumia zaidi. Mimi natamani wanawake tushirikiane, tuwe na vikundi vya kusaidiana ili tukishikamana tutaboresha uchumi wetu na maisha yetu yatakuwa mazuri.